Majina ninaitwa Martha Lucas, ni mkurugenzi wa shirika la Sibusiso Foundation lililoko Arusha. Na Sibusiso Foundation ni shirika ambalo linashughulikia watoto wenye changamoto au ulemavu wa akili. Na kazi yetu kubwa ni kuweza kuwasaidia watoto kuweza kujitegemea wenyewe. Siku ya leo tumekutana na wadau mbalimbali na dhima kuu ya kikao cha leo ni kujadili strategic plan ya miaka 5 ijayo, tukimaanisha kuanzia mwaka 2026 mpaka mwaka 2030. Sibusiso imeanza mwaka 2001, kwa hiyo tunatimiza almost miaka 25. Na kutokana na experience tulioipata kwa miaka yote, tumeona ni hatuna budi kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza kuboresha huduma zetu kuhakikisha kila mtoto mwenye disability katika jamii yetu hataachwa na kusaidiwa. Na utaona katika strategic plan yetu tumeweka hiyo ni kipaumbele chetu, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tuna collaborate, tunashirikiana na watu wote kuanzia katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii, lakini na serikali yetu kuhakikisha tunamhudumia huyu mtoto kwa ubora zaidi. Yeah, malengo yetu ni kuweza kufikia watoto wengi. Kama tunavyojua kumekuwa na changamoto ya funds, lakini kwa kile kidogo ambacho wadau wamezidi kushirikiana na sisi, tunatamani kuona watoto, tunagusa maisha ya watoto wengi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuhakikisha kila mtoto mwenye mental disability Arusha lakini na Tanzania nzima anafikiwa na kuweza kusaidiwa na waweze kutambulika katika jamii yetu na kutimiza ndoto zao.
Huwa ni wazazi wanaleta watoto kwenye kituo, halafu kituo kinagharimia gharama zote za utengamao. Sasa mpango mkakati mpya unaofanya kwamba jamii pia wachangie, serikali ichangie, wadau wengine wachangie na mashirika mengine pia yachangie. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama Sibusiso watajitahidi kueleza vizuri kwa jamii, basi watapata nafuu, watawafikia wengi, lakini pia kwa kutumia gharama kidogo, kwa sababu huu mpango mkakati ambao unaitwa Community Based Inclusive Development ni mkakati ambao unafanya utengamao kwa watu wenye ulemavu kwa gharama nafuu zaidi na kwa kuwafikia wengi zaidi na kwa kuwa na uendelevu zaidi, kwa sababu unalenga kumilikiwa na serikali, kumilikiwa na jamii, kumilikiwa na watu wote kuanzia ngazi ya familia na mtu mwenye ulemavu mmoja mmoja.
Sasa na sasa kwa wazazi, lakini pia kwa jamii katika kuhakikisha kwamba wanalea watoto hawa, lakini pia kuto kunyanyapaa pia.
Ndio.
Upande wa usawa sawa kwa wote.
Ya, ndio, kwa sababu mpango huu wa CBID unasisitiza zaidi katika haki, usawa pamoja na uendelevu. Yeah.
Okay. Kwa majina naitwa Jane Yayuka, mkurugenzi wa shirika la Faraja Forward Tanzania. Tunahusika pia na watoto wenye ulemavu katika kuwapa huduma za afya na kuelimisha jamii kuhusu swala zima la ulemavu. Kwa kweli leo nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza shirika la Sibusiso ambao leo wamekuja kutushirikisha mpango mkakati wao wa miaka 5 kutoka 2026 mpaka 30. Na kubwa ambalo tumeliona kwa kweli, Sibusiso ambao wamekuwa wakifanya huduma za utengamao kwa miaka 25 sasa, lakini wamekuwa wakifanya huduma hizi katika mfumo wa makao, wakifanya huduma wakiwa ndani ya kituo. Kwa hiyo huduma zote zilikuwa zikiendelea ndani ya kituo, lakini kupitia mpango mkakati huu sasa wa miaka 5 wamekuja na approach mpya ambapo wanataka kuipeleka hii huduma kwenye jamii. Kwa watafanya hizi huduma za utengamao ndani ya jamii, kwa wakiwa na lengo kubwa la kutaka jamii ishiriki na imiliki huduma nzima za utengamao kwa watoto wenye ulemavu au mahitaji maalum. Na hiki ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho wadau wote tunakubaliana kwamba kwa kweli ushiriki wa jamii kwenye huduma za watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye ulemavu umekuwa ni wa chini. Kwa hiyo swala pia la unyanyapaa bado liko juu. Lakini pale ambapo jamii itashirikishwa katika kuhudumia watoto wenye ulemavu kwa namna yote hiyo, kwa hiyo hii kwa namna fulani inaendelea kujenga uelewa, jamii inaanza kuwa huru kushirikiana na wazazi, kushirikiana na watoto na watoa huduma kwa watu na jamii nzima, watu wenye ulemavu.
La vyama vya watu wenye ulemavu halmashauri ya Meru. Katika halmashauri yetu ya Meru sisi tunapongeza sana shirika la Sibusiso Foundation Kwa kuweza kushirikiana nasi kama wadau wa sehemu ya watu wanaojali, kuamini na kuendeleza yale yote yanayotekelezeka katika mpango wa kiserikali kwa ajili ya watu wenye uhitaji, wenye ulemavu. Halmashauri yetu ya Meru imeweza kuweza kufikiwa ama kufikika katika ukaribu zaidi kutokana na mashirika mbalimbali ambayo yanatoa huduma kwa kushirikiana na serikali pamoja na watu wenye wadau wanaoweza kutoa huduma hizi pasipokuwa na mashaka, kwa sababu wanatekeleza yale yote yaliyopangwa kutoka Umoja wa Mataifa, mikataba ya kikanda pamoja na haki za watu wenye ulemavu. Na sisi pia watu wenye ulemavu tunashirikishwa kuweza kujua ushirikishwaji wetu katika ngazi ya jamii, serikali na wadau mbalimbali. Hii inatusaidia sisi kujua haki zetu, kujua mipango mikakati ya kiserikali na kujua mipango mikakati ambayo inatusaidia sisi pia kuenda mbali zaidi na kuweza kujitambua sisi ni kina nani katika jamii.
Kwa jina naitwa Amon Mkocha. Mimi ni mzazi. Ni mzazi kwa sababu hapa kwenye kituo hiki cha Sibusiso nina mtoto ambaye yuko hapa takriban sasa ni mwaka wa pili. Leo nimealikwa kama mzazi ili kuja kupitia mpango mkakati wa taasisi yetu wa Sibusiso ambao utaanza kutekelezwa kuanzia mwaka 2026 hadi 2030. Ni kitu kizuri sana kuwa na mpango mkakati kwa sababu mpango mkakati na mambo yote ambayo yameelezwa mle ndani ni mazuri ambayo yatatoa dira sasa kituo kitafikia kufikia 2030 kitafikia katika hatua gani. Mpango mkakati umeelezea namna ya kuweza kuwashirikisha wazazi katika swala zima la kuwalea watoto wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ni tunapenda kwanza sisi kama wadau kushirikishwa, lakini pia tunapenda kuona kwamba sasa tunaifahamu taasisi yetu itatoka vipi kuanzia 2026 na kufikia 2030. Asante.